Taarifa kuu halisi na sahihi.
Na wakora, na muomba kama lazima muombwe, muachane na ukora. Msipoachana na ukora, mtaelekezwa pahali mmeona wale wengine wanaelekezwa.
Na kwenye taarifa kuu, polisi eneo la Kayole jijini Nairobi wamewaua washukiwa wawili ujambazi waliokuwa wametoweka na silaha. Wawili hao ni kati ya wanne waliokuwa wakiwaibia wakazi majira ya asubuhi wakielekea kazini. Inadaiwa polisi walioamuru majambazi hao kusalimu amri, na ni baada ya kukataa ilibidi polisi kuwafuatilia risasi. Afisa mkuu wa polisi wa Kayole Paul Wambugu ametoa onyo kwa majambazi hao. Polisi walipata bunduki moja na bunduki bandia katika kisa hicho. Kwingineko, maafisa wa polisi wamemfuatilia risasi jambazi mmoja na kumuua mtaa wa Dandora hapa jijini Nairobi. Jambazi huyo anasemekana kuwahangaisha wakazi wa eneo hilo kwa kuwatishia kwa bunduki inayoaminika kutengenezwa nyumbani. Mazishi ya mwenda zake Edwin Kiptoo almaarufu Chiloba yanaendelea katika kijiji cha Sergoit, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kulingana na uchunguzi wa maiti uliofanywa, inadaiwa kuwa Chiloba aliuawa kwa kukabwa pumzi na baadaye mwili wake kufungiwa kwenye sanduku majuma mawili yaliyopita. Hatimaye matokeo ya mtihani wa grade 6 yatarajiwa kutolewa wakati wowote sasa, huku wazazi wakiachwa kwa njia panda jinsi mfumo huo utakavyotekelezwa. Kulingana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, matokeo hayo yatawekwa kwenye mtandao wa KNEC. Hizi na habari nyingine tupatane mwendo wa saa 7 kamili. Naitwa Fiona Kenga.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.